Kikubwa tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru wote viongozi wa Arusha wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na viongozi wa wizara husika wakiongozwa na General Milanzi hapa kwa kazi kubwa walioifanya na wote waliohusika katika kuokoa maisha yake kule alikopata ajali, na mpaka sasa hivi tumemfikisha hapa na anapelekwa hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo tuendelee kumwombea. Kigwangalla ni mchapakazi, ameumia akiwa anafanya kazi, na ukweli yeye pamoja na wizara nzima ya Maliasili na Utalii wanafanya kazi kubwa sana. Na Kigwangalla kila mahali mnamuona, pamoja na naibu waziri wamejitahidi sana, lakini ajali huwa ni ajali. Kwa hiyo tuendelee kumwombea apone haraka. Amevunjika mbavu 5, amevunjika mkono nafikiri kama sehemu mbili hivi, na pafu limeumia, limetoboka zile mbavu zilipovunjika zikaumiza na pafu, lakini anaendelea vizuri sasa hivi. Nina uhakika kwa matibabu mazuri ya madaktari wetu pale Muhimbili, Kigwangalla atapona. Kwa hiyo tuendelee kumtanguliza Mungu ili apone haraka akarudi kazini tena. Ndicho kitu kikubwa. Sara.